Ifuatayo ni breaking news. Ding, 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 ding. Tish. Lifuatalo ni jina la anti wa taifa kutoka kwa Billnass. Ten, ten, ten.
Anti wa taifa? Sija.
Jina la
Binti yao yani anaitwa nani yani?
Ah, okay. Ah, nimeshtuka.
Hiyo si ni breaking news au jina yake ishajulikana?
Yeah, of course. Jina bado hajajulikana na so far bado hatujampa jina. Kwa sababu mimi ndo napaswa kumpa jina. Kwa hiyo nilijiandaa na majina mengi ya mtoto wa kiume.
Cheki cheki.
Safi, safi, safi.
Kwa hiyo nimechukua tu nini kidogo kumu.
Time kidogo.
Yeah.
Una shida gani? Kwa nini uliandaa majina ya watoto wa kiume?
Unajua?
Ulikuwa ume expect aje chali?
Tupe basi hata matatu.
Yeah.
Aya, tuambie angekuwa kiume angeitwa nani?
Tupe hata matatu ulioyachagua.
La kwanza ilikuwa Pharrell kwa sababu mimi naitwa
Pharrell.
Pharrell William, yes.
William, yeah, Pharrell William. La pili ilikuwa G, nina uncle wangu ambaye anaitwa G, ameplay part kubwa sana kwenye maisha yangu. La tatu ilikuwa Floyd kwa sababu mchafu AK yake nyingine ni Floyd.
Mayweather.
Kwa hiyo nisingeweza kumuita mtoto mchafu alafu jina jingine la mchafu ni Ajabu.
Oh.
Kwa hiyo nikasema ku appreciate pia mchafu mchango wake kwenye maisha yangu, nilisema mtoto naweza kumuita
Sema hiyo noma.
Ataitwa Floyd.
Floyd kwa sababu ya mchafu na G kwa sababu ya uncle wangu na
Okay, nice.
Safi,
Pharrell.
Okay,
safi.
Shout out to you, man.
sasa
I love that.
Yeah.
kamekuja ka baby girl.